Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Wale Waarabu wale hawawezi kubadilisha na CV zetu, lakini tunafungwa. Inawezekana labda kuna tatizo pale kwenye uongozi. Mimi na wasiwasi pale kwenye uongozi pale pengine kuna shida.
Kama unapata nafasi ya kukutana na Mo Dewji ambaye ni mwekezaji katika klabu ya Simba Sports, utamshauri nini?
Mimi ningemshauri Simba yote aibomoe. Aanze Simba upya kabisa. Mwakani tuanze upya kabisa.
Yaani wachezaji wote awaache?
Yaani wote awaache kabisa. Aanze Simba upya kama ana hela. Lakini kwa Simba hii hapa hii, ya sasa hivi hii hapa, mechi ya kesho kutwa tupeke yake ligi kuu tutafungwa tu.
Tunahitaji uongozi, tunahitaji uongozi.
Yaani uongozi ukae kabisa uongozi. Yaani mimi naona kabisa kwamba labda angevunja timu nzima, aanze timu nyingine mpya kabisa. Kwa sababu tunajaribu kufukuza, tumefukuza kina Kalisa, Baba Kalisa. Baba Kalisa alikuwa mzuri lakini tumefukuza, tumemwona mtu ambaye ndio bom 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 wala sielewi.
Lakini katika dirisha hili dogo mmesajili wachezaji ambao mlikuwa na imani nao.
Tulikuwa na imani nao, ndio maana tunazungumzia kwamba swala la uongozi. Tulikuwa na imani nao kabisa, naona ni wachezaji wazuri tu lakini tunafungwa. Sasa inawezekana kuna tatizo kwenye uongozi. Unajua kwenye uongozi nini baba? Anakuja mchezaji anaambia bwana hapa bwana, hapa mtu fulani hapa bwana angetoka wewe hapa mama kwa mazuri. Kwa hiyo bwana wewe cheza tu tukipata mshahara wako mambo yaende. Lakini kiufupi kabisa
madogo ambao mlikuwepo nayo yamezimwa kabisa.
Yaani Yaani sijui nikwambieje ndugu yangu.
nani nyumbani kwenu?
Yaani Simba sijui inakosea wapi. Tumemiliki mpira, tumeshinda goli 2 kipindi cha kwanza. Wanarudisha zote nyumbani. Simba bado tuna mambo ya kujifikiria sana. Yaani moyo unaniuma. Nimeona. Nimeona kabisa Simba sijui kwa nini kipindi cha pili sijui amefanyaje.
Shida nini sasa?
Shida. Shida pale Simba bado. Bado hata tuna usajili wote.
Bado ni nini?
Bado usajili bado, timu bado.
Wachezaji
bado hatuna wachezaji bado.
Mambo gweye.
Hamna kabisa. Hamna tujana timu bado kaka. Yaani moyo unaniuma sana, moyo unaniuma sana. Niacheni tu mimi niondoke jamani, Simba hii.
Kwa msimu huu tunakiri kwamba tumepoteza, na kwa gemu ya leo ilikuwa inatupa matumaini angalau tutauona mwanga, lakini isivyo bahati gemu tumepoteza. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Bado ligi inaendelea, lolote linaweza kutokea.
Ukitazama mchezo wa leo, mlianza kwa kupata ushindi kipindi cha kwanza. Nini hasa kimewaangusha?
Kwanza ujue kwamba timu yetu bado haina muunganiko. Kuna wachezaji wameingia maingizo mapya, kuna wachezaji wengine washachoka, unaona. Kwa hiyo tukiri tu kwamba kilichotugharimu leo, bado tupo kwenye ule ujenzi wa timu, kwamba maingizo mapya hawezi kuwa kucomplete na wale ambao waliokuwepo toka mwanzo.
Hatimaye hata yale matumaini madogo mliokuwa mko nayo ya kufuzu hatua ya robo finali yamekufa kabisa.
Nimekuambia toka mwanzo kwamba kwa msimu huu sisi tunakubali kwamba tumemaliza, tunajipanga kwa msimu ujao.
Lakini likikosi mmeliona.
Kwanza tunawapongeza viongozi kwa walichokifanya. Haya maingizo mapya tunayaona, watu wanajituma. Kuna vipaji ambavyo tumeviona. Kwa hiyo tuna imani kwenye ligi huko tutatafutana.
Kwenye ligi Kwa maana hiyo nguvu yote mnaihamishia kwenye ligi
lazima tutafutane. kabisa, ndio mashindano yaliyoko mbele yetu.
Kwa hiyo mnakubali sasa hatimaye imeisha.
Kwa mabingwa nasema kwa kimataifa tunakubali kwamba ndio imeisha leo. Tunaenda kukamilisha ratiba, tukipata pointi 7 6 si zinatutosha kwa msimu huu.
Shukrani sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.